Chuo cha Taifa cha Utalii kinatekeleza mradi wa kukuza ujuzi na stadi za kazi, kwa Kiingereza tunasema internship program, au kwa Kiswahili unaitwa utarajari. Kwa mara ya kwanza chuo kimeweza kutekeleza mradi huu ambapo tunafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo tumeweza kutoa mafunzo haya kwa wahitimu 135, ambapo wahitimu 55 walitoka kampasi ya Bustani, wahitimu 52 walitoka kampasi ya Temeke na wahitimu 28 walitoka kampasi ya Arusha. Mafunzo haya yalijenga kuwapa mafunzo kwa vitendo zaidi katika sehemu za kazi, ambapo waliweza kupelekwa katika taasisi mbalimbali. Kwa mfano katika sekta ya ukarimu tuliweza kuwapeleka katika hoteli za Hyatt Regency, hoteli za Serena Hotel, Serena Hotel Dar es Salaam, hoteli za Residence Zanzibar, hoteli ya Protea na hoteli nyingine ambazo kwamba ziliweza kuwasaidia wahitimu hawa kuweza kupata ujuzi zaidi ili waweze kuajirika kiurahisi zaidi. Lakini pia upande wa utalii tuliweza kupeleka katika taasisi mbalimbali ambazo zinatoa mambo ya utalii au uongozaji wa watalii. Kwa mfano katika hifadhi zetu za taifa tuliweza kupata nafasi ya kupeleka wanafunzi hawa, na pia katika makampuni mengine ya kitalii ambapo pia walipata nafasi ya kupata mafunzo zaidi kwa vitendo kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa na tija sana, yameweza kuwajengea uwezo mzuri wahitimu wetu, na baadhi ya wahitimu pia wameweza kupata ajira kwa kupitia mradi huu wa ESPJ. Kwa hiyo ninapenda kutoa shukrani sana kwa serikali yetu ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, lakini pia Benki ya Dunia ambayo imeweza kufadhili mradi huu wa kukuza ujuzi na stadi za kazi. Lakini pia tunategemea kupata phase ya pili. Hii ilikuwa ni phase ya kwanza na imeweza kukamilika, lakini pia tunategemea kupata phase ya pili. Kwa hiyo ninaomba nitoe wito kwa wakufunzi, kwa wahitimu wetu waweze kuendelea kuangalia katika tovuti yetu, lakini pia katika social media zetu, ili waweze kujua fursa nyingine ambapo tutaweza kuzitoa, waweze kuapply na tuweze kuwapa nafasi hii kwa ajili ya kukuza ujuzi wao sehemu za kazi. Mradi huu umekuwa na tija sana kwa walengwa ambao kama nilivyosema walikuwa ni wahitimu, na wameweza kufaidika sana kwa sababu wameweza kupata nafasi ya kuona ujuzi ambao unaweza kupatikana katika sehemu za kazi. Kwa mfano, wale ambao waliweza kupata nafasi za kwenda labda kwenye hoteli za 5 star, nazungumzia hoteli kama Hyatt au Serena Hotel. Hoteli hizi ni za kimataifa. Kwa hiyo wameweza kuona jinsi nzuri ya kufanya kazi hata katika viwango vya kimataifa na viwango ambavyo wataweza kuhudumia wageni wa kimataifa pia. Kwa hiyo kwa mfano kuna mmoja wa wahitimu alifanya internship yake pale Hyatt Regency, na baada ya ile program kuisha ameweza kupata contract Rotana Hotel. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba baada ya mafunzo haya yameweza kumsaidia akaonekana anafaa hata akaweza kuchukuliwa na kuweza kuajiriwa katika hoteli ya Rotana Hotel. Kwa hiyo yamekuwa na tija sana, na ninaamini kwamba wahitimu wetu yamewasaidia kuweza kupata kazi kwa urahisi, lakini pia wale ambao walikuwa wanapenda kujiajiri wameweza pia kupata kitu cha kuwasaidia katika kuweza kujiajiri wao wenyewe. Changamoto kubwa ambayo ilijitokeza wakati tunatekeleza mradi huu ni kwamba tulipata vijana wengi sana ambao walikuwa wamemaliza pia vyuo vikuu ambao wangependa sana kuweza kuwezeshwa katika mradi huu. Kwa hiyo kwa sababu mradi ulikuwa umelenga zaidi katika Chuo cha Taifa cha Utalii ambacho kiko chini ya NACTE, ambacho tunatoa level ya technician certificate pamoja na ordinary diploma, hatukuweza kuaccommodate wale ambao wamemaliza vyuo vikuu. Kwa hiyo ningeanza kutoa rai kwamba tunavyozidi kuendelea pia wanafunzi ambao wanamaliza vyuo vikuu pia wakipata nafasi hii, ninaamini kwamba itakuwa ni msaada sana kwao katika kuendelea kukuza ujuzi sehemu zao za kazi.
Awali ya yote nishukuru nafasi ambayo nimepata kukutana na vyombo vya habari kuhoji na kujua namna gani naendelea na kozi na keli ambayo nimechukua kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii.
Lakini pia nishukuru serikali ya Tanzania inayosimamiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nishukuru Chuo cha Taifa cha Utalii kikiongozwa na CEO Shogo Mlozi kwa kusimamia program ambayo nimeifanya ya internship na nimeifanyia katika hoteli ya Golden Tulip City Center. Nashukuru kwa program hii hapa, imenisaidia, imenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo sikuwa nayo kiukweli. So imeniongezea ujasiri wa kujiamini, ninaweza kusimama kama chef, naweza nikafanya kazi yoyote na nikiitwa kwenye interview yote naweza kufanya. Lakini pia ni shukuru Golden Tulip kwa ushirikiano, imenisaidia sana. Jinsi ambavyo nimekuja na hatua ambayo nimefikia sio ndogo. Nilikuja nikiwa na experience ndogo sana, lakini mpaka hapa nilipofikia nimekuwa na experience ya kutosha kiasi kwamba na uwezo wa kufanya kazi kama chef, kitu ambacho sikuwa nacho mwanzoni. Hivyo kuja Golden Tulip sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu kuna idea tayari ambayo nilikuwa nayo kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii. So nilivyokuja kufanya hiyo internship nilikuja nikiwa na idea na nilikuwa na ujasiri kwamba kuna kitu ambacho tayari nimeshakipata. Kwa hiyo internship imenisaidia kuongeza kitu kingine kwa kile ambacho nilikuwa nimetoka nacho chuoni. Kuna namna nimeimprove tofauti nilivyokuja hapa. Nimekuja hapa nikiwa niko vizuri upande wa theory. Practically sikuwa vizuri. Kwa hiyo baada ya kupata hii chance ya kufanya hii internship nimeweza kuwa vizuri upande wa practical tofauti na nilivyokuwa chuoni kwa sababu nilikuwa nimesoma kwa theory. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nimekuwa na speed, nimeweza kufuata zile standard ambazo zinatakiwa kwa hoteli kuanzia 4 star, 5 star na kuendelea. So namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata kufanya internship.
Mradi huu umenisaidia kwa sababu nimepata nafasi ya kuja hapa na nimejifunza vitu vingi tangu nimefika hapa Hyatt. Alafu pia ulichonisaidia ni kwamba nimepata kujifunza vitu vingi kwa sababu nisingeweza kujifunza mbali na huu mradi. Kwa hiyo nimekuja na nimejifunza na bado niko hapa. Kwa hiyo umenisaidia kwa sababu nimejifunza na nipo katika wakati wa niko chini ya uangalizi, nimechukuliwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni huu mradi ulionifanya niwe hapa nilipo. Kitu kikubwa ni kwamba shuleni utajifunza darasani muda mwingi, alafu utajifunza practicals kwa muda mfupi, kwa masaa machache. Kwa hiyo ninachojivunia ni kwamba hapa ni muda wote unakuwa unafanya kazi kwa practicals na sio kuingia darasani na kujifunza. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimefaidika nacho ni kwamba nimepata muda mwingi wa kujifunza na muda mwingi wa kupata kujua vitu tofauti tofauti hapa Hyatt Regency. Achievement kubwa ambayo nimepata ni kwamba nimejifunza vitu vingi, that's all, kwa sababu ndio plan yangu nijifunze daima, kwa sababu maisha kila leo na kesho natakiwa ujifunze. Na kikubwa ni kwamba nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba nitakuja kufanya Hyatt, lakini kupitia huu mradi nimepata kufanya Hyatt na bado nipo Hyatt. Kwa hiyo huu mradi umenisaidia sana kwa kunipa connection pia, kwa sababu nimekutana na watu wa level tofauti. Nimeendelea kujifunza na nimeendelea kujua vitu vingi kupitia hii program. Kwanza kabisa napenda kuishukuru Chuo cha Taifa cha Utalii kwa sababu ndo chuo au ndo njia ambayo nimepitia kufikia hapa hotelini. Kwa hiyo nashukuru zaidi Chuo cha Taifa cha Utalii kwa sababu wao ndo walionitambulisha kwamba huyu ni mwanafunzi wetu. Na naishukuru pia Hyatt Regency kwa kunipokea na kunielekeza na kunifundisha vile ambavyo natakiwa kuenenda. Na pia naishukuru Wizara ya Elimu, na nashukuru pia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa sababu ndo tuko chini yake. Pia nashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha hii program kwa sababu imewasaidia watu wengi, na katika wingi huo imewafanya wapate kuwa competent kwenye zile kozi ambazo wamezisomea. Napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuanzisha hii program na pia kwa kuanzisha hii program ya Royal Tour, kwa sababu imesaidia hoteli nyingi hasa Zile ambazo zilikuwa zimefungwa kwa kutokana na COVID-19 sasa hivi zimefunguliwa na zinaendelea kufanya kazi, na tumeendelea kupata wageni leo na kesho kutokana na yeye alivyofanya, kwa sababu yeye ndo alosababisha hayo yote yatokee. Kwa hiyo namshukuru sana mama, na pia naendelea kumtia moyo na kumwambia kwamba aendelee kufanya hivyo anavyofanya, na sisi tunatamani tuendelee kufanya kazi, na kufanya kazi kwetu tunategemea tupate wageni, na yeye ndo alosababisha hayo yatokee. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwomba aendelee kufanya hivyo zaidi ili tuendelee kupata kufanya biashara.
Programu hii kwa kweli inasaidia sana kwa sababu kwa mimi nimeipenda. Mwanafunzi nilikuwa naye hapa ambaye Mr. George, nilikuwa naye hapa almost kipindi chote tumeanza mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na imemsaidia sana, imemtia morali kwa sababu wanafunzi wengi sana huwaga wanakwama kidogo inapotokea wakimaliza kusoma au wanapokuwa kwenye masomo yao. Sasa inapotokea program kama hii, ina maana unamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ina maana kwa yeye imemsaidia na mpaka sasa hivi ameimprove. Yaani naweza nikasema kwamba anaweza kwenda kuajiriwa sehemu yoyote mpaka sasa hivi mwanafunzi wangu huyu. Na naishauri serikali, hii program ni nzuri sana kwa sababu unapomsaidia mtu kama hivi ilivyo, inakuwa rahisi, unampa njia ya kwenda sehemu nyingine rahisi zaidi, kwa sababu anapofanya hapa ina maana anajulikana na watu wengi tofauti tofauti, na ikumbukwe hii ni industry ya hoteli. Kwa hiyo kunakuwa na benefit nyingi sana za mtu kufanya kazi kuliko labda tuseme amemaliza field tu, labda ameondoka nyumbani. Kuna wengi sana waga wanafeli, yani wanaishia njiani. Akishasoma akimaliza, basi anabaki na elimu yake, basi inakuwa anabaki hivyo hivyo. Sasa kwa hii program inasaidia, na vile vile inasaidia kwamba mwanafunzi anakaa muda mrefu hotelini. Kwa hiyo anapokaa muda mrefu hotelini, sisi kama viongozi wa mahoteli huwa tunakuwa na choice ya mtu, kwa sababu experience sometimes ina matter, ukichanganya na elimu pia. Kwa hiyo kama nilivyosema, anaonekana na watu tofauti tofauti, na vile vile hata hoteli yenyewe inawezekana na nafasi inamwajiri mtu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, tofauti na mwanafunzi yani fresh from school, miezi tu mitatu kapita pale alafu kaondoka. Kwa sisi kumfahamu kidogo inakuwa ni shida kidogo, ijapokuwa tunawaangalia, tunafanya assessment mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka inapofikia kwenye hii program kuja. Kwa hiyo nashauri hata kama kungekuwa kuna nyingine ya wafadhili wengine wakitumia yani nafasi hii kuwasaidia wanafunzi inakuwa ni vizuri sana. Watu wamekaa chini wameanzisha hii program kwa sababu yao, ni kuwasaidia. Kwa hiyo kwanza wawe competent, wajitokeze pia vile vile na wafahamu hii ni njia yao ya wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu waliona haya mambo kabla hajaanza kufanyika sasa hivi kwamba kuna tatizo na nini na nini, sawa. Kwa hiyo kijana anapopewa fursa hii ya kupata hii program, yani kuwe na awe afahamu kwamba watu wamemfikiria na wamemuona. Kwa hiyo kwanza respect na hakikisha kwamba anatia effort zake zote kwenye hii program kuhakikisha kwamba anaenda mbele, anasonga mbele, kuliko tu kubweteka kujua kwamba nimepewa hii na nini tu. Hapana, kwa sababu ndio mwanzo wa kazi zake na ndio future yake pia.